Shalom, shalom. Leo nitaleta neno hili linalohusu nchi. Biblia katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Mungu aliweka walinzi. Nchi inasikia sauti ya walinzi, ni wale wateule wake. Yeremia sura ya 6:17 mpaka 19. Nami niliweka walinzi juu yenu wakisema, sikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo, sikilizeni enyi mataifa, mkajue, e kusanyiko, ni jambo gani litakalotokea, ni jambo gani litakalotokea kati yao? Sikia, mstari wa 19. Sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Yeremia sura 22:29. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Mstari wa 30, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Mwalimu Nyerere na kutawala tena katika nchi ya Tanganyika. Nchi inaandika habari ya yale ambayo unayafanya, yakiwa ni mema au mabaya. Hivyo nchi ikikukataa, basi utegemea hayo mambo, na hii ni sauti ya walinzi watumishi wake waliopewa kazi hii. Yeremia sura ya 17 mstari wa 13 anasema, E Bwana, tumaini la Israeli wote wakuachao watataharika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana kisima cha maji yaliyo hai. Unaandikwa katika mchanga. Tunaposema mchanga, ndio ardhi, ndio nchi, ndio taifa. Mungu atusaidie sana. Mika sura ya 1 mstari wa 2, sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikilizeni e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Hii nchi inasikia. Kwa maana hiyo, kama inasikia, natimiza unabii wa tarehe 28 mwezi wa 11 2024. Nilimwona nyoka mkubwa katika majeruba ya mpunga, nikampiga kichwa na akajikunja. Mbwa wawili wakaja wakamua. Kasoma katika kitabu cha Isaya sura 27 mstari wa 1. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Hivyo kwa neno la Bwana nasema neno hili katika maagano yote ambayo mwanadamu amefanya kwa ajili ya nchi, katika jina la Yesu Kristo, upanga ni lile neno la Mungu ambalo liko hai, likali kuliko upanga wao katao kuwili, linachoma, linagawa nafsi na roho, tena hata mafuta na viungo vyake, latambua ni makusudi ya moyo. Ezekia sura ya 29 mstari wa 3, nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, e Farao mfalme wa Misri, joka kubwa aoteaye kati ya mito yake, aliyesema, mto wangu ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu. Mstari wa 4, nami nitatia krabu katika taya zako, nami nitawashikamanisha samaki wa mito yako na maganda yako, nami nitakutoa katika mito yako pamoja na samaki wa mito yako walioshikamana na maganda yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anatoa onyo kwa ajili ya huyo Farao ambao anaonekana ni joka kubwa. Hivyo basi tuangalie Ezekieli sura ya 27 mstari wa kwanza, mstari wa 4, mstari wa 12, mstari wa 21 hadi 23 na mstari wa 25. Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana likamjia tena kusema, na wewe mwanadamu, mfanyie Tiro maombolezo, umwambie Tiro, ewe ukae penye maingilio ya bahari, uliye mchuuzi wa watu wa kabila nyingi mpaka visiwa vingi. Bwana Mungu asema hivi, wewe Tiro umesema mimi ni mkamilifu na mzuri, mipaka yako ikati ya moyo wa bahari, wajenzi wako wameukamilisha uzuri wako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mungu anaeleza juu ya uzuri wa huyu Tiro, akieleza juu ya mipaka yao kati ya moyo wa bahari, wajenzi wako wameukamilisha uzuri wako. Mungu atusaidie. Mstari wa 12. Tarshishi alikuwa mfanya biashara kwako kwa sababu ya wingi wa utajiri wa kila aina, kwa fedha na chuma na bati na risasi walifanya biashara wapate vitu vyako vilivyouzwa. 21. Arabuni na wakuu wote wa Kedari ndio waliokuwa wafanya biashara wa mkono wako, kwa wana kondoo na kondoo waume na mbuzi, kwa hao waliofanya biashara nawe. Mpaka 23. Wachuuzi wa Sheba na Raama ndio waliokuwa wachuuzi wako, badala ya vitu vyako walitoa manukato yaliyo mazuri na kila aina ya vitu vya thamani na dhahabu. Halani na Kareni na Dini, wachuuzi wa Sheba na Ashuru na Krimadi walikuwa wachuuzi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 25. Merikebu za Tarshishi zilikuwa misafara yako kwa bidhaa yako, na ulijazwa sana, ukawa mtukufu sana katika moyo wa bahari. Hili ni neno la Mungu ambalo linamweleza juu ya joka aliyefanya mikataba ya kuzimu juu ya nchi yake husika. Nami kwa neno la Bwana ya kwamba hakuna tena maagano ambayo yatafanikiwa katika nchi, katika jina la Yesu Kristo. Na mimina damu ya Yesu Kristo kila mahali, ikiwa katika rasilimali za nchi, wanyama na ndege wa kufugwa, wawe angani, wawe baharini, wawe katika misitu, katika jina la Yesu Kristo navunja maagano yote yaliyotolewa kwa jina la Yesu, maagano yote ya damu ya wanyama kwa jina la Yesu. Na haribu nguvu za giza, na haribu na teketeza kwa jina la Yesu Kristo, na itangazia nchi kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu ni upanga, nami nimeachia upanga huu kwa jina la Yesu Kristo kuvunja maagano yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naita nguvu za Mungu na kuweka agano la Kristo, damu inenayo mema ikapate kunena mipaka yote ya Tanzania, kama vile Biblia inasema, sikia e nchi, sikia e nchi ya Tanganyika, sikia neno la Bwana. Saa hii na majira haya ni wakati wa kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Sante Yesu Mungu le hai, wewe ni Mungu uishiye milele, huweka watawala, waridhisha watawala kwa ajili ya kusudi lako. Na saa hii Bwana, mkono wako unyoshe juu ya taifa hili kwa damu yako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, haki ipate kutendeka sasa hata milele, kizazi na kizazi. Amen.